Inaendeleaje zoezi la mbolea?
Mbolea tunaendelea, tuko tuna wakulima tunawapatia mbolea
Napatia mbolea kwa bei ile ya ruzuku.
kwa bei ya ruzuku.
Aha.
Hawa ni watu wa Stecofi wanahudumia wakulima wale wa vyama vya msingi, wanakuja kuchukua mbolea kupitia kampuni ya Stecofi.
Tunatambua sasa ni msimu wa kukuzia. Hali ya mbolea ikoje kwenye ghala lako?
Mbolea ipo. Mbolea ipo na ndio maana unaona wenyewe wanahudumia, wanaendelea kuhudumia hawa watu.
Kwa sasa unayo kiasi gani?
Tuna approximation kama ya tani 700 hivi.
Tani 700 ambayo unataraji itakava kwa muda gani?
Tani 700, lakini inakuwa ni tofauti tofauti, sio aina moja. Kwa hiyo lakini bado inaendelea kuingia.
Sawa sawa. Jamani, salama wazee?
Safi.
Mnahudumiwa vizuri?
Tunahudumiwa.
Kuna changamoto yoyote?
Upatikanaji jinsi tunavyohitaji ni tofauti na mahitaji yetu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaipata, unafika hapa, fika na gari unakuta mbolea haijakizi kiwango tunachohitaji. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Kwa mfano nikichukulia mfano mimi nimetoka Tukuyu, takiwa nipakie gari mbili, lakini baada ya kufika hapa inaonekana mbolea ni kidogo, kwa hiyo inatakiwa nipate ya gari moja. Kwa hiyo ni changamoto kwetu.
Hii ni mbolea ya microplanting kwa ajili ya kupandia.
Ambayo umesema iko tani.
Iko kama tani 226 hivi.
Kwa mwenendo wa watumiaji wetu wakulima, unadhani hii itachukua muda gani?
Inaweza ikachukua kama mwezi mzima.
Ndio.
Kwa sababu pia sasa hivi kwa uchukuaji wao ni kama wamepunguza kidogo kuchukua hii
Kama zoezi la kutumia mbolea ya ukuzaji linafikia mwisho,
la kupanda.
Kupanda.
Sasa hivi wanachukua sana mbolea za kwenda kukuzia.
Hali ya upatikanaji wa mbolea katika halmashauri hizi mbili, halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na Mbeya DC, zoezi linakwenda vizuri. Tumeweza kusajili wakulima zaidi ya 110,000 katika mpango huu wa mbolea ya ruzuku ulioanzishwa kwa nia njema na thabiti ya kuendeleza kilimo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yenye lengo hasa la kumsaidia mkulima na kumpatia ruzuku hii ambayo ni muhimu katika kuhakikisha tunapata chakula cha kutosha kwa maendeleo ya nchi hii na kwa amani ya nchi yetu. Mpaka sasa mahitaji ya mbolea katika wilaya hii zote mbili kwa halmashauri hizi mbili ni jumla ya tani 34,000, na mpaka sasa wameshatumia wakulima wetu zaidi ya tani 24,000 za mbolea. Wakulima wengi sasa wako katika hatua ya kutahitaji mbolea ya kukuzia na maeneo mengine wanaita kunenepeshea, lakini yote ni katika kukuzia mmea ili uwe na afya stahiki katika kupata tija ya mazao. Hivyo zoezi linakwenda vizuri, na sisi kama ofisi ya kamisa ya wilaya hii ya Mbeya tunafanya zoezi hili kila siku kuhakikisha na kupata uhalisia wa upatikanaji wa mbolea, changamoto zilizopo ndani ya wakulima wetu na changamoto zilizoko katika mawakala watoaji huduma, huwa tunazichanganua, tunazipata na kuzitolea ufafanuzi kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo kila siku tunapata hali ya mbolea, upatikanaji wake, idadi ya wananchi waliojitokeza, kiwango walichopata, na pale penye upungufu basi tunawasiliana na mamlaka husika kuhakikisha upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kinachohitajika kwa Mbeya DC na Mbeya jiji ni wa kuridhisha mpaka sasa. Na mwisho, zipo changamoto chache zimeonekana za kimfumo ambazo hizi wizara inahangaika nazo, lakini pia usafiri ambao mawakala wameongeza mawasiliano ya karibu na wasafirishaji kuona mbolea inafika kila siku kukidhi haja na matakwa ya wakulima wetu. Mbeya ni wakulima, wakulima ni asilimia kubwa ya wakazi wa wilaya hii, hivyo tunatumia kila njia na kila namna kuhakikisha ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, wizara husika, TFRA tunashirikiana kwa karibu kuhakikisha mbolea inapatikana kwa wakati na kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Zile zilizo katika mamlaka nyingine tunaziwasilisha kwa wakati. Na mwisho kabisa, wananchi kama ulivyoongea nao wamesema machache yao na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ruzuku hii na wanaamini itaendelea miaka ijayo, na kuomba zile changamoto ndogo ndogo za kimfumo basi tuweze kuzitatua kabla ya msimu ujao wa kilimo, hususani Wingi wa upatikanaji wa mbolea na changamoto za mfumo wetu kuwa waaminifu, kutupatia taarifa pale wanapoona kuna hujuma au udanganyifu wote kutoka kwa mawakala, na sisi tuweze kuzitatua changamoto zile kwa wakati. Tunalifanya kila siku asubuhi, ikiwa ni moja ya maagizo ya mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homera katika kuhakikisha mbolea haiwi changamoto kwa wakulima wetu wa wilaya hii ya Mbeya.
Kwa majina anaitwa Enrico Renatus, ni afisa udhibiti ubora wa mbolea kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tunajitahidi na tumeliona ile changamoto kwanza ya kimfumo ambayo mwanzo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaenda vizuri mpaka sasa hivi. Tulipotoka ni mbali, sasa hivi mfumo unakwenda vizuri, walau changamoto nyingine zimepungua, japokuwa bado zipo na tunaziboresha kwa sababu ndo tunaanza. Tunategemea msimu ujao changamoto nyingine nyingi zilizokuwepo zitakuwa zimekwisha, ikiwemo ya changamoto ya mfumo kutofanya kwa wakati unaotakiwa na kuzidiwa. Lakini sasa hivi mfumo unakwenda vizuri, tunaendelea na maboresho hayo mpaka pale utakaposimama vizuri. Lakini changamoto ya upatikanaji, mbolea zinatakiwa zote kwa wakati mmoja, lakini mbolea hasa za kukuzia ndizo zilikuwa na changamoto kidogo, lakini juzi siku tatu zilizopita meli ya Yala imeingia na mbolea za kutosha, lakini pia ITG wanayo ya kutosha. Changamoto ya usafirishaji kuzitoa Dar es Salaam kuzipeleka mikoani ndio iliyokuwepo, na sasa hivi tunasema msimu huu ndani ya wiki mbili hizi changamoto hizo zitakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia mazao yamekuwa.